Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wasafi
Kubwa sana.
Kama Afrika, kama Tanzania, kwa sababu hii ni nembo ya Tanzania. Msanii ambaye ameongoza kwa viewers bilioni 1 anatokea nchini Tanzania na anatokea kwenye lebo kubwa ya Wasafi. Tumemsurprise, alikuwa mwenyewe anakoga, nikamwambia kimbia kimbia haraka, alikuwa nini ajui nini kinaendelea. Kwa hiyo
Kupitia changamoto nyingi, misukosuko mingi.
keki ambayo ya kutimiza 1 billion viewers, au sio? Vigelegele!
1 billion. It's not easy.
Historia kubwa sana hiyo.
Hii ni historia ya Afrika nzima. Hii tunaposema Simba ni nembo ya Tanzania, ni nembo ya Tanzania na ni nembo ya Afrika nzima, kwa sababu kama leo anawakilisha hivi, hutakiwi kupinga namba haziongopi. Wanasema wazungu wanasemaje nani?
Number don't lie.
Numbers don't lie. Kwa hiyo tunasherehekea sherehe ambazo inawezekana baada ya miaka 4 akaja mtu akuifikia hii namba au mitano. Yes, tunasherehekea
Kwanza kabisa naomba nimlishe BOSSTALE,
hii keki na ila kwa niaba yake.
na naomba nitasema kwa nini BOSSTALE kwanza kabisa, kwa sababu
Lakini nyimbo zingine inakuwa ndogo, lakini Diamond ana consistency ya views, na katika kila siku moja Diamond anaingiza views milioni 1, kwa sababu juzi alikuwa na milioni 998, jana milioni 999, leo asubuhi kaingia bilioni 1. Kwa hiyo unaona kila siku moja anaingiza views bilioni 1, na hiyo hata kama asipotoa wimbo ana content zilizoshiba ambazo zinamfanya views waendelea kutazama pamoja na subscribers. Na sisi ndoto yetu haishii hapa, tunataka tumepata views bilioni 1, lakini tunataka tupate subscribers milioni 100. Na tunaamini tutafika hilo, na content zipo, sababu hii ni taasisi ambayo hailali, kila siku tunaweka content na kubwa nachoomba, na tunawashukuru sana mashabiki zetu.
Kubali, nakubali, nakubali.
Mashabiki zetu wa kwanza wao kutukanwa, tukikosea wanalaumiwa wao.
Diamond Platnumz, msanii ambaye naweza kusema kwamba ni mzee wa kuweza kutengeneza record, lakini pia ni yeye ambaye huwa anaweza kuweza kuzivunja na ametengeneza rekodi nyingine mpya kabisa, na anatajwa kwamba kwa Afrika pengine, kwa maana tukizungumzia Afrika basi tunazungumzia kwenye mataifa ambayo muziki kidogo unafanya vizuri, na hapo nazungumzia Afrika ya Magharibi, lakini pia kwetu hapa Afrika ya Mashariki pia, lakini pia Afrika ya Kusini pia kuna rappers, kuna wasanii wakali tu ambao wanafanya vizuri. Unawazungumzia watu kama kina AKA, unazungumzia wasanii wengi tu ambao wanapatikana Afrika ya Kusini. Sasa Diamond Platnumz kote huko anaonekana kuweza kuwafunika na rekodi ambayo ameweza kuweza kuiweka kwa Afrika, pengine kwa mujibu wa takwimu ambavyo zinaonyesha anaweza kuwa ndo msanii wa kwanza kwa Afrika, na pengine kama zitatokea nyingine basi itafahamishana, lakini hii ni ambayo nimekutana nayo na nimeona pia niweze kufahamisha hapa, unafahamu kupitia Dan TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kuambia big up kwa wewe ambaye ulishakwisha kufanya hivyo, kwa sababu taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Join, twende pamoja uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea. Simba na mzungumzia Diamond Platnumz ametajwa kwamba inawezekana kwa Afrika akawa ndo msanii wa kwanza kabisa kuweza kufikia rekodi ya kuwa na wafuatiliaji wengi, maanake nazungumzia watazamaji na sio wafuatiliaji, views wengi kupitia kwenye mtandao wake wa YouTube. Na hii tusikiliza vizuri kwamba kwenye kazi zote ambazo Diamond Platnumz ameziweka kupitia kwenye mtandao wa YouTube, yani toka ambako alivyoanza kuziweka vitu vyake ama toka alivyoanza kuweza kuweka kazi zake kupitia kwenye mtandao wa YouTube, zimefikisha kazi hizo kwa jumla watazamaji bilioni 1, yani zote ukiziunganisha zimefikisha watazamaji bilioni 1 na laki moja hivi nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo ni msanii wa kwanza ambaye anatajwa kwamba amekuwa mtu wa mapema kuweza kufikisha hiyo idadi ya hao watazamaji ama hao watu ambao wanamfuatilia kupitia kwenye mtandao wake wa YouTube. Watazamaji bilioni 1 si kitu cha mchezo. Yani ukichukua video zote ama kazi zote ambazo amezifanya toka ambako alivyoanza kuweza kuziweka kwenye YouTube zimeweza kufikia idadi hiyo, na nafikiri mwezi mmoja hivyo uliopita alitajwa pia kuwa kwanza kuweza kufikisha views hao watazamaji milioni 900. Sasa baada ya muda mfupi tena amemaliza kabisa ama amefikisha hiyo idadi ya watazamaji bilioni 1. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kwa msanii hasa wa Afrika, kwa sababu kwa wenzetu nafikiri ukizungumzia mataifa kama Marekani ni kitu cha kawaida sana, yani msanii kuwa na hao views, kwa sababu views ambao Diamond Platnumz amewafikisha kwa jumla, yani total ni wachache ukilinganisha labda na views ambao anaweza kuweza kuwapata Justin Bieber kwenye wimbo mmoja tu, kwa sababu ukiangalia kwenye akaunti ya Justin Bieber, nazungumzia akaunti ya mtandao wa YouTube, yeye total views ni bilioni 21. Kwa hiyo unaweza kuweza kuangalia yani bilioni 21 views ambao wamekuwa wakitazama kazi zake zote toka ambavyo ameanza pia yeye kuweza kuweka. Kwa hiyo ukiangalia kwa level yetu tunapoelekea na pengine tunaweza kuwa pazuri zaidi kwa sababu ya muda jinsi ambavyo wanavyozidi kwenda na watu wanazidi kuweza kufahamu kuhusiana na masuala ya mitandao. Kwa hiyo kwa wenzetu ni kitu cha kawaida ya Justin Bieber kufikisha views bilioni 1 kwenye wimbo mmoja ni jambo la kama masaa hivi ama siku moja ama miezi miwili, unaweza ukaingia ukakuta tayari kuna views bilioni 3. Uniamini, pitia kwenye mtandao wa YouTube halafu angalia kwenye akaunti ya Justin Bieber, utaelewa kile ambacho nakizungumzia ama ndo unaweza kuweza kunipata kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz tunampongeza kwa sababu kwa Afrika kidogo sisi bado, na pia muziki wetu nafahamu bado haujapenya zaidi mbali zaidi ama haujaanza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo yeye kufikisha hao views ni kitu kikubwa kwake. Lakini pia kitu kikubwa kwa watu wengine ambao wanaweza kuweza kuona kwamba Diamond na vitu ambavyo anavifanya kumbe vinawezekana. Sasa kidogo japokuwa kwamba kwa hapa mfano tu mtu akifikisha let's say kitu kama milioni 1 tu, wimbo ameutoa alafu ukafikisha views milioni 1, yani watazamaji milioni 1 labda ndani ya masaa kadhaa, kwetu utasikia kwamba amenunua views ama kuna kitu amekifanya, lakini kwa wenzetu ni kitu cha kawaida. Yani hizi record ziko tu na ni vitu ambavyo vya kawaida kuweza kufanyika ama vimekuwa vikifanyika. Labda pengine watu wanaweza kuuliza kuhusiana na Davido. Davido kwenye mtandao wake yeye wa YouTube mpaka sasa hivi amefikisha views milioni 600, yani total watazamaji ambao wanafuatilia kazi zake na yeye toka ambapo alianza kuweza kuzichapisha kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo bado anakuja na yeye ama anamkaribia pengine Diamond Platnumz, na nimemtaja Davido kwa sababu ndiye msanii ambaye kwa Afrika pia na yeye huwa anatajwa ama huwa akizungumziwa kwenye masuala mazima ya wafuatiliaji kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo anaelekea na yeye huko, ana views tayari milioni 600 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo pengine baada tena ya muda tutaona Diamond Platnumz akiweka rekodi nyingine ama akitengeneza rekodi nyingine pia kupitia kwenye kazi zake ambazo anazifanya, lakini pia hii inaonyesha jinsi gani ambavyo muziki wetu unazidi kuweza kuwafikia, kwa sababu na imani kabisa kwamba hawa watu wote ambao wametazama ni watu kutoka mataifa mbalimbali, yani si wa Tanzania peke yake, na Hao wote ni mashabiki wa Diamond Platnumz na pia wanapenda muziki wake ama kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo pia mashabiki mnaweza kujipongeza kwa hili kwa sababu ndio ambao mna support, ama naweza kusema kwamba mashabiki ndo wenye kazi zao hizo, kwa sababu bila ya mashabiki maanake ni kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kuweza kuangalia. Kwa hiyo mashabiki pia wana nafasi kubwa sana kwenye hili ambalo watu wanalifanya ama wasanii ambacho wanakifanya, wamekuwa wakipata support kubwa sana kutoka kwao, na kikubwa ni kazi nzuri ama kuendelea kuweza kutoa kazi ambazo zitakuwa zina mvuto na kufanya watu wengi pia kuweza kushawishika kuweza kuzifuatilia kazi zako ama kuweza kufuatilia kazi ya msanii mwingine na nini. Lakini pia ili tuondokane na ile kusema kwamba ananunua views ama amefanya kitu fulani, mbona views wamekimbia haraka na vitu vingine kama hivyo. Ukitoa kazi nzuri, kuna uwezekano mkubwa pia wa watazamaji wakakufuatilia wengi zaidi ndani ya muda mfupi. Na pengine kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa masuala ya mitandao, nafikiri Diamond Platnumz inawezekana ndo msanii namba moja kwa nyumbani nchini Tanzania ambaye alishtuka mapema sana kwamba kupitia kwenye hizi digital platforms anaweza kuweza kutengeneza pesa, lakini pia kupitia digital platforms anaweza kuweza kufikisha muziki wake mbali zaidi. Unafahamu baada ya baadhi ya vitu ambavyo viliwahi kutokea, nyimbo zake zikaacha kupigwa redioni na nini, na ndo wakati ambao alishtuka akaona kwamba hii mitandao inaweza kuweza kunisaidia kuweza kunifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo alifanikiwa kwenye hilo. Na mtaja ni msanii wa kwanza kabisa kwa Tanzania kuweza kufanikiwa kupitia masuala ya mitandao, yani kusambaza kazi zake kupitia kwenye mitandao na akafanikiwa, na tunaona sasa hivi biashara imekuwa kubwa na wasanii wengi wameanza kuanza kufaidika sasa hivi na wameanza kuanza kufuatiliwa na watu mbalimbali, na kidogo imepunguza ile lawama za media, kwa sababu watu wengi ama wasanii wengi walikuwa wakielekeza lawama zao mara nyingi sana kwamba radio wananibania ama radio hawachezi kazi zangu. Kwa hiyo ujio wa mitandao nafikiri umeweza kuweza kusaidia kwa kiasi fulani, japokuwa bado hatujafikia mbali, lakini tunakoelekea pengine ni pazuri zaidi kuliko ambako tulitoka. Maoni yako ni yapi? Andika, halafu mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa ukaribu zaidi. Wacha nikukumbushe, wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa nazo hizi zote kila siku na kila wakati. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up kwa wewe ambaye ulishakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuwa mjanja zaidi kwa kufikiwa na taarifa zote zinazohusu masuala yote ya burudani. Una kingine cha kushare na mimi, basi unaweza kuweza kunimention au kunifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram peke yake, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Ukiandika hivyo itakuwa ni fresh zaidi na tutachikiana hapo, alafu tutapiga story nyingine nyingi na kuweza kubadilishana mawazo na nini na masuala pia ya kibiashara kama yapo, basi itapendeza zaidi. See you next time.